Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Haujambo mtoto mzuri? Marahaba, karibu sana mtoto mzuri katika kipindi hiki kizuri na maalum kabisa kwa ajili yako. Leo nimekuandalia somo zuri linalohusiana na michezo na sanaa. Usitoke kando ya redio ili ujifunze mtoto mzuri. Leo katika somo letu tutajifunza kazi mbalimbali ambazo hufanywa na viungo vyetu vya mwili. Tutajifunza kazi za mikono. Mtoto mzuri, hebu fikiria, ni kitu gani kipo nyumbani kwenu kilichotengenezwa kwa kuchongwa? Ngoja nikwambie mimi mwenzako. Baadhi ya vitu vya kuchonga nilivyo navyo nyumbani ni pamoja na meza, stuli, chanuo, mwiko, kibao cha mbuzi na viti. Sasa naomba nikutajie vitu unavyoweza kutengeneza kwa kutumia mikono yako mwenyewe. Mimi naweza kuchonga, kupaka rangi, kuchora picha, kuunda vitu mbalimbali, kwa mfano kufinyanga, kutunga na kupamba picha. Wewe je? Najua unaweza, na kama bado huwezi, basi nitakufundisha mtoto mzuri. Sasa, baada ya kuvitaja vitu hivyo ninavyoweza kufanya, nitawaelezea jinsi ya kutunga vitu katika uzi au kamba. Je, vitu ulivyochagua vina rangi gani? Vifaa tunavyohitaji ni kamba au uzi, vizibo vya chupa vilivyotobolewa katikati au shanga kubwa. Mimi nimechagua vizibo vya rangi ya bluu, vyekundu, njano na vyeusi. Je, wewe vitu ulivyochagua vina rangi gani? Sasa fuatilia hatua kwa hatua mpaka nitakapoweza kukamilisha utungaji wetu. Nitatunga vizibo 10 kwa kila kamba au uzi. Hivi vizibo 10 ni vizibo ambavyo vimekwisha kutobolewa. Sasa tuvihesabu hivi kujua idadi yake kama ni kweli vimetimia 10. Haya sasa tuhesabu kwa pamoja. Tuanze kuhesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kweli vipo vizibo 10 vilivyotobolewa. Sasa nitaanza kuvitunga kwenye uzi niliouandaa. Nitavitunga kwa kupangilia rangi. Naanza kutunga. Naanza na rangi ya bluu, naweka nyekundu, napanga rangi nyeusi. Naendelea kuvipanga mpaka vyote viishe kwa kupishanisha rangi. Sasa mtoto mzuri, tayari nimeshamaliza kutunga vizibo na vimependeza sana. Natumaini na wewe umekuwa ukifuatilia hatua kwa hatua. Sasa nakupa zoezi. Naomba utafute vizibo 10. Kisha muombe mzazi au mlezi au mtu mkubwa akusaidie kuvitoboa. Baada ya vizibo kutobolewa, chukua kamba au uzi wako na uanze kuvitunga. Umesikia eh? Ehe. Kisha utamuonesha mzazi au mlezi au mtu mkubwa aliyoko nyumbani kwenu.
Naweza stadi za kisanii, naweza stadi za kisanii, naweza kutunga shanga, naweza kutunga shanga. Naweza.
Jifunze, elimika, elimu ni kazi.
Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.